Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto tumewaona, watoto wetu wametufurahisha sana sana sana. Hawa watoto wanataka malezi mazuri kama haya tunayoyaona hapa, tuendelee nayo mpaka wakirudi majumbani huko, tunaendelea na malezi mazuri ili baadaye waje watufanyie mambo mazuri. Kwa hiyo katika malezi mimi sina maneno mengi. Mimi ninanukuu maneno ambayo niliyasikia kwa mara ya kwanza, na nadhani hapa nayarudia rudia haya maneno. Sikuyasikia kwa mtu mwingine, ila niliyasikia kwa ukhti yangu, dada yangu, kipenzi chetu, Madam Sakina yule pale. Sheikh Uthman amemsema sana hapa kwa uzuri tu, lakini ni kweli na mimi pia namsema kwa uzuri kwa sababu tunastafidi kutoka kwake. Kuna maneno aliyasema, asema hivi: kivuli kitanyooka vipi ikiwa mti umepinda? Haya maneno nimeyasikia kwa Madam Sakina. Wakati huo alikuwa anazungumzia haya mambo ya malezi, tumekaa. Asema kivuli kitanyooka vipi kama mti umepinda? Wewe wataka kivuli kinyooke wakati mti umepinda? Hapa tunapata nini? Walezi wa hawa watoto ambao wamekuja hapa ni sisi na nyinyi, au ni mimi na wewe. Tujiangalie sisi wenyewe, tumenyooka, tumepinda? Sitaki jawabu, bali insanu ala nafsihi basira. Lakini kwa hapa shule tunaona pamenyooka, watu wanafanya mambo mazuri, lakini huko majumbani tukirudi huko, je, tumenyooka au tumepinda? Swala la malezi wala halitaki mambo makubwa. Yaani ili mtoto awe mzuri, awe na malezi mazuri, awe na tabia nzuri, jambo la kwanza kabisa ni wewe mlezi ukoje? Mlezi ukiwa ovyo, yani umepinda, na mtoto atapinda. Mlezi ukiwa umenyooka, na mtoto naye atanyooka, na hususan al-abawain, baba na mama, na hasa hasa mama, maana ndiye mlezi namba moja. Ukivaa vipedo, mwana atavaa vipedo. Ukiwa mchoyo, mtoto atakuwa mchoyo. Ukiwa mtu wa matusi, mtoto atakuwa ni mtu wa matusi. Ukiwa huswali, ukiwa mtu wa rusha roho, ukiwa mtu wa mziki, na mtoto atakuwa hivyo hivyo. Wala usije ukaja ukamlaumu mtoto huyu ana tabia mbaya, kumbe ni wewe. Mtoto anatukana sana, kumbe ni wewe. Kwa hiyo tunyooke sisi kwanza. Tukinyooka, watoto wetu nao watanyooka. Walimu wakiwa wamenyooka, wanafunzi nao watanyooka. Wazazi wakinyooka, watoto nao watanyooka. Kwa hiyo malezi ya watoto lazima tujiangalie sisi kwanza, nafsi zetu zikoje? Tukiwa tuko salama, na watoto wetu watakuwa wako salama, kwa sababu lile unalolifanya kwa mtoto ndilo analiona hili ni zuri, linafaa kufanywa, hata kama ni baya. Na lile unaloliacha kulifanya kama ni zuri ukaliacha kulifanya, na mtoto naye ataliacha hata kama ni zuri. Kwa hiyo lazima tuangalie sana sisi wazazi. Hilo ni la kwanza. La pili, hawa watoto wetu hao tunawaleta mashuleni, tunawalea, tunawafanyia mambo yote ili kutengeneza mustakbali wao, lakini sio mustakbali wao tu, na hata mustakbali wetu sisi. Hivi sasa tuna nguvu, lakini baada ya miaka kadhaa tutakuwa hatujiwezi. Tunataka hawa watoto waje watusaidie. Kama hatutawapa malezi mazuri ambayo yanaambatana na dini, Baadaye hata wakiwa na uwezo hawatukusaidia. Ni wangapi tunawaona watoto wao wana uwezo na wao wana hali mbaya, wameshakuwa watu wazima, lakini watoto wala hawawajali. Ni kutokana na malezi ambayo tumewapa. Sio hapo tu, watoto hawa tunawategemea. Tukiingia makaburini huwezi kufanya lolote, matendo yote yako yote yamekatika. Huswali, hutoi zaka, hufungi, hufanyi lolote. Kitakachokusaidia ni mtoto wako ambaye umempa malezi mazuri, amekuwa ni mtoto mwema, akuombee wewe Mungu ukiwa kaburini. Huna cha kufanya. Mtoto hawezi kukukumbuka ukiwa umeshakufa kama hukumlea vizuri, kama hukumuelekeza mambo ya dini kwamba mimi mwanangu nikifa watakiwa unifanyie hivi hivi hivi. Mtume wako anasema baba yako akifa au mama yako umfanyie hivi hivi hivi. Na mambo haya watayapata sehemu gani? Malezi haya watayapata wapi? Sehemu za watoto wetu kupata malezi mazuri ni sehemu kama hizi, katika vituo kama hivi. Kama kweli mtu anataka mtoto wake awe na malezi bora, aje amsaidie baadaye akiwa mtu mzima na akiwa kaburini, amlete sehemu kama hizi. Nimeletewa, kuna tukio limetokea sasa hivi hapa. Sheikh Dimoso, shekhe wetu wa kata, anaambia kutokana na malezi ambayo watoto wanayapata hapa. Kuna mtoto ameokota pesa, pesa nzuri tu, lakini yule mtoto hakukaa nayo ile pesa, kaja kutoa habari kwamba nimeokota pesa. Aliyepoteza pesa akaonekana, akaja akajieleza, amepewa ila yake. Lete picha kwa wakati wa leo tuliokuwa nao. Watoto wanajua pesa, hali imebadilika, lakini kutokana na malezi aliyoyapata hapa ameona hapana, hii sio haki yangu, lazima nimrudishie mwenyewe. Mimi ninaongea hapa, hatujisifu kwamba tuna malezi mazuri, tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu. Mwezi wa Ramadhani uliopita niko sekondari kule, nimetoka nje, nimesimama kwenye garden pale, nimetulia kimya. Akaja mwanafunzi mmoja wa sekondari akanambia, babie, mbona umetulia sana? Na mimi nikaropoka sasa, da mwanangu, leo sina hata futari. Huna futari babie? Naambia wallahi sina. Kweli? Yule mtoto pale pale alitia mkono mfukoni akanipa hela, sisemi mseme mkanionea kijicho. Alitoa ile mtoto akani, sikuamini, nilimtolea macho na mwambia hii hela si umepewa matumizi? Ambia a, hayo hayakuhusu babie, hii hela nenda kale na mamie shehele. Yule mtoto paka leo simsahau, namwombea dua kila nikimwona namwombea dua, lakini hajui. Haya yote ni malezi mazuri yanayotoka hapa. Kuna mengi wallahi, ukitaka mtoto wako alelewe vizuri mlete hapa. Walezi wenyewe ndio kina Madam Sakina, maneno yao ndio kama hayo wanayosema, kama mti haukunyooka na kivuli nacho hakitonyooka, na kazi zao wanazozifanya ndio hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, waleteni watoto wenu katika vituo vyetu hivi wapate malezi mazuri. Zaidi ya hapo mengi tunamwachia Allah. Sisi hatuna ufundi. Kama atakuwa amepitia hapa lakini baadaye labda akawa na matatizo huko, haya tena ni Mungu mwenyewe, yahdi man yasha, Mungu anamuongoza amtakaye. Lakini bidii za kuhusu malezi katika vituo vyetu hivi, walillahi alhamdu, tunajitahidi sana. Tuleteeni watoto wenu, wakitoka hapa mlete primary hapa, akitoka hapa chekechea mlete moja kwa moja hapa. Qur'ani mmesikia ilivyosomwa hapa, mambo mazuri. Usio ukaenda ukampoteza mtoto tena ukampeleka kwengine huko eti kwa visababu vidogo vidogo tu. Hakuna katika dunia hii kitu ambacho kimekamilika zaidi ya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata umpeleke mtu wapi, mapungufu madogo madogo yapo. Mungu hakuumba kitu ambacho hakina mapungufu zaidi yake yeye mwenyewe. Yeye ndo amekamilika kila kitu. Kwa hiyo waleteni watoto wenu hapa waje wawasaidie mkishakuwa watu wazima, na hata mkiwa kaburini, na hasa hapo ukiwa kaburini ndio huwezi kufanya lolote, lakini mtoto kapata malezi mazuri hapa, anakuombea dua kila kukicha. Kama kuna adhabu zinapungua tu, zinapungua tu. Mtoto akisoma Qur'ani huku, umemfundisha Qur'ani we, thawabu zinakuja kwako.
Na siku ya Kiyama mtoto itakuwa ni sababu ya mzazi wake kupandishwa daraja kwa kusoma Qur'an. Watoto wamehifadhi juzuu, wamehifadhi juzuu mbili, juzuu, na ukimleta primary mpaka akiingia sekondari, wengine wanahifadhi msahafu mzima. Ni thawabu ngapi utakazozipata kutokana na mtoto wako? Jamani, waleteni watoto wenu hapa insha Allah biidhnillah, tushirikiane tupate kizazi kizuri baadaye kije kitusaidie insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.